Yo bana, mambo vipi? Sasa leo kwenye Love Disaster tutakuwa tuna challenge ya kutaka kujua baadhi ya topic mbalimbali, wadau ni vitu gani wanaelewa ama uelewa wao kuhusiana na vitu fulani. Sasa leo hii challenge itaanza na wanaume. Sasa leo tutazungumzia issue ya uvaaji wa shanga kwa wanawake. Tujaribu kujua wanaume wana mtazamo gani. Twende kwanza tuone mdau wa kwanza na maoni gani. Bana, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh.
Shwari kabisa.
Uko poa?
Fresh.
Wanakuita nani mwanangu?
Naitwa Mr. Frenchman.
Frenchman. Sasa bwana Frenchman leo kwanza hii ni Love Disaster au sio bwana? Love Disaster tunakuwa tuna segment ya kuchukua maoni kutoka kwa wadau wetu mbalimbali. Sasa bwana Frenchman, mimi na swali kwako au sio bwana? Na hivi unamchukuliaje kwanza mwanamke ama mdada anayevaa shanga za kiunoni?
Ya, mwanamke ambaye anavaa shanga bana, ni of course ni mwanamke ambaye anapenda kufanya aonekane anapokuwa na mtu wake sehemu ya faragha. Ya, of course inaleta attraction fulani ambayo ni ya pekee, ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo naamini kwamba ni sehemu pia ya urembo ambayo mwanamke hufanya kwa ajili ya kumvutia mwanaume. Ya.
Watu wengi sana wanaamini huko mtaani, wanaamini kwamba mwanamke anayevaa shanga ni mwanamke muuni ama ni labda malaya au manini. Wewe unadhani hiki kitu ni sawa au sio sawa?
Kwanza hiyo ni mitazamo. Unajua ukiishi kwa ajili ya mtazamo wa mtu huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo kila mmoja anaishi anavyoamua, anavyopenda. Ile ni sehemu tu ya urembo ambao mwanamke akivaa anadhani kwamba ana feel comfortable, na kuna mwingine asipovaa anaona kwamba hayuko comfortable. Kwa hiyo wengi wanafanya vile ili aweze kuwa comfortable anapokuwa anakutana na mwanaume wake au mwanaume ambaye yeye anamtazamia. Kwa hiyo kiufupi ni urembo. Yule ambaye anaona kwamba ni uhuni, labda ni umalaya, ule ni mtazamo wake.
Kwa sababu wanawake wengi wanaovaa hizi shanga ni wanawake ambao wanakuwa kwenye mazingira ambayo tuyaweke kwenye mfumo gani, na ndio maana tuseme wanakuwa confidence yao ipo juu sana. Yani hata tu ukipita, hata kwa mfano umepanda daladala au sio bana, unatoka Mwenge unaenda Makumbusho, ukawa umepanda na mdada ile, si unajua daladala tunajazana, ukamuona mdada ameshikilia bomba alafu kama kuna shanga zinaonekana, unaweza ukamwambia afunike au
Yeah, of course kwa sehemu ya kujistiri anaweza akafunika kwa sababu alipovaa ni sehemu ambayo ni nyeti tunaweza tukasema. Kwa hiyo kama ni sehemu nyeti unaweza yeah, of course mimi naweza kwambia bana, hebu funika, it is good. Lakini lengo la kuvaa pale ni kwa ajili ya kumvutia mtu ambapo akiwa naye sehemu ya faragha. Kwa hiyo shanga bana, kwanza ni utamaduni wa Kiafrika.
Ndio.
Ya ukienda kuangalia hata nchi nyingi hasa za Kiafrika wanavaa shanga. Especially hata Wamasai nadhani wanavaa. Ukienda kuangalia hata watoto wengi wa pwani, okay, huwa wanavaa shanga. Kwa hiyo naamini kwamba ni utamaduni na lengo la kuvaa pale ni kwa ajili ya kujiremba kiufupi, kama nilivyosema kwamba wanajiremba ambapo wakiwa na watu wao huwa waonekane kwamba wako attractive. Yani issue ambayo very simple, lakini sio kwa dhamira kwamba ni umalaya. Mtu anaweza akafanya umalaya hata kama havai shanga. Kwa hiyo it is very normal kuvaa na kila mmoja anaishi kwa mtazamo wake.
Wewe kwa upande wako unaweza ukakaa na girlfriend ambaye anavaa shanga, ama kama havai shanga unaweza kumshauri avae shanga?
Yeah, kama of course anapenda it is fine. Kama hapendi siwezi mforce, it is fine.
Kwa kwako ni fresh.
Yeah, hata akivaa it is fine. Kwa sababu mimi hata kama nikiwa naishi na mwanamke, sio kwamba kila kitu nitampangia. Yeye kama anaona kwamba nikipaka wanja napendeza, of course it is fine.
Wewe mke wako akivaa shanga hizo, unavutiwa naye ama huvutiwi naye?
Sasa hiyo ni issue binafsi kwamba
Maanake umesema ni urembo na ni kwa ajili ya kuleta mvuto.
yeah,
Sasa wewe kwako ipoje?
hiyo sasa ni binafsi kwamba yeah.
Confidential. Basi fresh. Bana, huyo ni mdau wetu wa kwanza. Sasa naenda kupiga story na washikaji wengine nijue ni kwa namna gani ili swala wanalichukulia, au sio bwana?
Azito.
Bwana vipi?
Kama kaa.
Shwari kama kawaida.
Ya unyama ni mwingi. Ya Hope Tiger TZ.
Ya, unaitwa Optiger TZ.
Mm.
Bana Optiger, hii ni Love Disaster au sio bana? Tuna kipengele cha maswali na majibu.
Mm.
Bwana, mimi nakuuliza hapa. Watu wengi wanahisi wanawake wanaovaa shanga za kiunoni ni wahuni na ni malaya.
Mm.
Wewe mtazamo wako upoje?
Mi nadhani ni utamaduni zaidi.
Okay.
Yaani ni katika engo ya utamaduni kwa sioni kama ni malaya. Malaya hana alama. Yaani kuna watu wanasema labda mtu ukivaa kikuku au ukiwa na tattoo ni malaya, lakini hapana, ni watu wanapenda, ni utamaduni. Kwa hiyo na shanga ni utamaduni na ni utamaduni wa Afrika, na kuna baadhi ya nchi huko Amerika pia wanavaa, India kule wanavaa. Yeah, ni utamaduni.
Okay, labda kwa upande wako wewe unahisi mwanamke anatakiwa vae shanga ngapi? Maanake kuna watu wengine unakuta ana shanga 10 ujue, au hakuna limit?
Nadhani nimefuatilia fuatilia baadhi ya interview. Kuna kungwi mmoja hivi ni maarufu sana mtandaoni, yule mama huwaga anaeleza namna ya shanga zilivyo. Nadhani kuna aina na pia zinakuwa zina maana yake. Yaani hiyo ni utaalamu zaidi, yani lazima uwe unajua, lakini kila seti huwaga zina maana yake, kila rangi ina maana yake.
Okay.
Yani kuna rangi akivaa unajua kama wewe ni mtaalamu, kama hujui yani unaweza kuona ka fresh tu, lakini zina maana zake yani.
Okay.
Kwa sijajua sana na maana zake, lakini mimi naelewa yani kwamba ni vitu ambavyo vina maana zake, yani havivaliwi tu ili mradi.
Okay. Sasa bwana Hope Tiger TZ, wewe ni kijana na of course utakuwa unapenda wanawake wazuri na unatamani kuwa wewe unaweza kumruhusu mpenzi wako akavaa, na je, kama anavaa zinakuletea mvuto gani binafsi?
Bahati mbaya zaidi sijawahi kukutana na msichana ambaye anatumia hivyo vitu, lakini huwa natamani nije nikutane na mmoja hapo ambaye anatumia mitandaoni.
Lakini unaona mitandaoni.
Yeah, naona tu kwenye pictures zikiwa zimevaliwa, lakini sijawahi kuona yani zinavyotumiwa labda, yani nasoma soma, yani natamani siku moja nipate mtu ambaye anazo, haya anavaa, ili nione yani inakuwaje, watu kwa nini wanapenda, yeah.
Okay. Watu wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema mwanamke au mdada akishavaa shanga zina shape kiuno, yani unakuwa kuna figa fulani, yani zile shanga zinakuwa zinasaidia kushape kiuno, kwamba sijui zinapunguza mafuta kwenye kiuno na nini. Wewe hiki kitu jisikia?
Hicho kitu mimi nahisi kuna namna watakuwa wanapotosha. Masuala ya kupunguza tena mafuta kweli hadi shanga.
Eti kwamba inapunguza mafuta, kwa sababu watu wengi wana mitazamo kwamba mwanamke ukishavaa shanga lazima kwanza ujue kuzitumia. Wanahisi ukishavaa shanga lazima labda ujue kukatika, ujue hivyo na hivyo. Kwa watu wengi wanahisi mtazamo huo, wanahisi labda zile shanga ndo zinaweza zikaongeza uwezo wa mwanamke kukatika.
Mi sidhani kama shanga sasa zikaongeza uwezo, no, no, no. Yaani kuna watu hawavai lakini wana viuno feni.
Na bado okay.
Kwa hiyo mimi nadhani tubaki pale pale tuko, ni swala la utamaduni. Na sasa hivi tunaona kidogo utamaduni sasa unakuja kisasa zaidi, kwamba zilikuwa labda ni shanga za material ya kitamaduni tamaduni sana, lakini sasa hivi tunaona mpaka zinakuja za gold labda, za shaba za nini. Kwa kuna namna zinazidi kuboreshwa na kuboreshwa, lakini mimi nitatamani zaidi nione zile za kiasilia, yani zile zenye material ya, lakini sio mtu labda aje amevaa shera.
Za Kiafrika, material ya shanga za Kiafrika, sio zile cheni mikufu, kwa sababu kuna shanga nyingine saizi zipo kama mikufu ya kwenye shingo hivi.
No, no, no. Hiyo Hiyo hapana. Yani sidhani kama inavutia sana. Yani zile zenyewe zile za kiasili asili nadhani ndo zinaweza zikampa mtu furaha zaidi, ingawa mimi sijawahi, ila nahisi zitakuwa zina furaha zaidi kuliko hizo za kisasa.
Okay, basi fresh mwanangu, umetisha bana. Maoni ni mengi, maoni ni mengi kutoka kwa wadau, si unanielewa? Twende kwa wadau wengine tuone majibu yao yapoje. Bwana brother, hapa naona uko busy busy kidogo, najaribu kuedit, sijui unafanya nini, inakuwaje?
Tunapanisha panisha vitu safi.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Unaenda kama nani?
Mimi ni kama Yusufu Junior.
Yusuf Junior, Yusuf JR.
Au kuniita Manara Plastiki utakuja kosea.
He, bana la plastiki tena. Bwana Yusuf Junior. Mimi natokea kwenye kipindi cha Love Disaster, au sio bwana? Ni host pale na kuna topic ambayo nilikuwa nayo leo. Najaribu kupata maoni kutoka kwa wadau mbalimbali, au sio bwana? Kuna hii kasumba ya wanawake wanaovaa shanga za kiunoni. Si unazifahamu?
Wanawake wanavaa shanga.
Unazifahamu shanga kwanza?
Hivi zile ndio kama vidude vidude fulani vya plastiki vigumu vigumu ndio shanga eh?
Shanga ni vidude fulani vya plastiki vilikuwa vidogo. Kwa hiyo vinatengenezwa kwenye uzi mwembamba, alafu unakuwa wanawake wanavaa kiunoni.
Ah, yeah.
Unazifahamu?
Yeah, nazifahamu.
Wewe mtazamo wako ni upi kwa wanawake ambao wanavaa hizi shanga kiunoni?
Mwanamke anayevaa shanga kiunoni, kwanza mimi huwa namchukua kama ni mtu fulani ambaye ni muuni, hajatulia mapepe, kwa sababu nisha na experience kidogo. Mimi nimewahi kukutana na mwanamke namna ile.
Okay. Ilikuwaje?
The first time nakutana naye kwanza nikashangaa, hey, sijawahi kuona. Sijui mwanamke anavaa shanga vikuku. Mimi najuaga wanawake namna hiyo wage ni kwanza hawakamatiki yani. Yaani muda wote, yaani muda wote dishi liko moto yani.
Yaani wao wanarukaruka sana.
Yaani dishi linachochea. Sasa kwanza nikaogopa. Lakini yani mpaka leo sijajua kazi ya zile shanga. Lakini wengi ukiwauliza wanawaambia sijui urembo, lakini mimi kwa upande wangu mimi nikimwona mwanamke amevaa shanga, mimi naona kama muoni fulani hivi. Kwanza siwezi kuishi, siwezi kukuona mwanamke ambaye anavaa shanga.
Kwa hiyo Bwana Yusuf JR, wewe kwa mtazamo wako unahisi mwanamke akishavaa tu hizi shanga anakuwa na tabia fulani ambazo kidogo ni tofauti na wanawake wengine, ama unamchukulia kwenye mazingira fulani, ama ni mkomavu kwenye masuala ya mapenzi ama vipi?
Yaani kwa upande wangu mimi naona shughuli mimi wakati nakutana na huyo mtoto sikuwa na shughuli yake yoyote. Ni mtu wa kawaida tu kama walivyo wengine.
Okay. Kwa hiyo kumbe
Ila mimi kwa upande wangu mimi huwaga nachukua kama wahuni.
okay.
Yaani wahuni, yaani kwanza mimi nikiona siwezi kuwa comfortable kwanza.
Manake kuna watu wanasema mwanamke akishavaa hizi shanga anakuwa fundi, anakuwa yani yeye ni mjuzi wa mambo akiwa chumbani. Sasa kwa hiyo wewe unachotaka kuniambia ni kwamba ushai kukutana na mwanamke amevaa hizo shanga na bado kitandani bado hamna kitu.
Kwa kawaida hamna lolote. Hizo ni perception tu za watu. Labda yeye sio fundi anavaa lakini sio fundi, lakini sijui kwa wengine, ila kwa yeye mimi ndo nilikuwa fundi.
Kwa mtu kama shanga na bado umemzidi ujanja.
Lakini mimi si yani ndio kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mimi huwa nachukua tu kama wahuni yani. Hamna, sio vitu vyangu yani.
Sio vitu vyako kwa ufupi.
Ukiona tu sijui vikuku nini au ukiona mwanamke amevaa sijui.
Kwa hiyo kwa mfano girlfriend wako sasa ukaona anaanza kuvaa hizi mambo, utachukua hatua gani?
Bora tu ale mtaa, siwezi kuendelea mwanamke na bora ale mtaa.
Kisa kuvaa shanga tu.
Sitaki.
Lakini si urembo.
Hamna urembo namna ile bwana. Urembo upo, kuna urembo unavaa ile ni zako safi hivyo kama unavaa bracelet nini.
Kwa wewe Eleni avae mikufu na nini, lakini masuala hayo vikuku hutaki.
Mambo ya shanga vikuku mimi sio mambo yangu mimi.
Sio vitu vyako. Bwana Jehara umetisha bwana.
Nashukuru.
Bwana Jehara yeye anakwambia hivi vitu sio vitu vyake, hichi kinywaji hatumii. Na kuvaa shanga sio kwamba wewe ni fundi, kwa sababu yeye kukutana na mtu amevaa shanga lakini bado akawa yeye sasa ndo fundi kuliko yeye. Sasa sijui yeye alipita kwa watu kwa wakawa wamemuongopea kwamba ukivaa hivi ndio utakuwa fundi, mimi sijui. Njoo. Njoo huku. Njoo huku. Njoo huku. Tuko na brother hapa. Bwana kwaje?
Fresh kamanda, niambie.
Shwari.
Ojijo sana.
Ile ile.
Ile ile man.
Naona fresh.
Ah, Ojijo.
Umechill.
Nimechill man, unajua.
Shemeji na watoto.
Ah, nipo salama.
Salama kabisa.
Eh.
Bwana, mimi naitwa SSB na tokea kwenye kipindi cha Love Disaster. Sasa leo nilikuwa najaribu kuchukua maoni kutoka kwa wadau mbalimbali, au sio bwana? Sasa topic yetu leo ama swali langu kwako ni unieleze ama mtazamo wako kwa wanawake ambao wanakuwa wanavaa zile shanga za kiunoni.
Ah, shanga hiyo hivyo vitu vilianza zamani sana.
Okay.
Toka enzi za mababu huko. Kwa hiyo mambo ya shanga is not something ambacho ni kipya, ni kama tamaduni za Kiafrika.
Za Kiafrika.
Na hata kama sio Afrika tu, hata nchi nyingine ukienda hata Ulaya huko, hata Asia, wanavaa.
Wanavaa shanga.
Huwezi wewe utakuta mwanamke anavaa shanga na zina maana. Na ni jambo zuri ukimwona mwanamke amevaa shanga, kwa sababu kila shanga ina maana yake.
Okay.
Umeona? Kuna yeah.
Kwa zile rangi zile kwenye vile vidude vile kuna maana yake pia.
Kwenye hii rangi ya kuna
Sasa mimi maana yake itakuwa ni nini hapa?
sasa mimi ninavyojua, ukiona mwanamke amevaa shanga yenye rangi nyekundu, unajua yupo kwenye siku zake hedhi.
Okay. Ah, okay.
Umeona? Kwa inamaanisha kwamba siku ya leo baba, hapana.
Simba wanacheza anakwambia.
Kabisa kaka kabisa, si unajua tena.
Leo Simba anacheza leo.
Simba anacheza leo.
Okay.
Kwa
Akivaa ile nyekundu sasa. Rangi nyekundu
rangi nyekundu.
vipira vile vikiwa vyekundu. Okay.
Nyekundu, nyekundu. Umeona, akivaa nyeupe inamaanisha kwamba hana tatizo lolote. Umeona, na yupo tayari kukupa raha.
Okay.
Mzee baba, karibu.
Kwamba karibu mzee baba.
Uwanja ni wako.
Noma.
Wewe mwenyewe ndio uanze sasa, ujue unapoanzaje sasa, umeona.
Okay, okay.
Lakini akikupa nyeusi, nyeusi ina maana nyingine kidogo.
Okay.
Anakuambia kwamba sina tatizo, nipo tayari. Lakini utabidi hajanyoa kule kwenye sehemu husika kuu. Wewe mwenyewe.
Yani haja shave. Akivaa nyeusi.
Kule.
Kwa nyekundu ni Akivaa nyekundu manake yupo Simba wanacheza, yuko siku zake, si ndio? Yuko kwenye hedhi. Akivaa nyeupe yuko free, yuko fresh kabisa. Alafu akivaa nyeusi yuko fresh, lakini ni kwamba sehemu fulani haja shave.
Kwa kama unaweza, unaweza kumsaidia kuzisafisha romantic way.
Au hautaenda hivyo hivyo.
Au kama ukoona huwezi, basi unaenda hivyo hivyo.
Nasikia wadada wengine wanaenda mbali zaidi, zile shanga zinakuwa zimeandikwa maneno. Yaani kwa mfano amevaa nyeupe, vile vidude si unaweza ukaandika vya herufi, unaweza ukaandika bana, labda amekuandika kwa sababu hii sinakaa kiunoni kwa nyuma, kwa unakuta labda ameandika nakupenda sana mume wangu ama nimekumisi.
Yeah. Yeah.
Ushakutana na hicho kitu?
Mi kwa kusema ukweli, kwa hata bibi zangu niliokuwa nao, sijakutana nao.
Hicho kitu hakipo. Kwa mafunzo yako yote uliopewa, hicho kitu ni usasa zaidi tuseme.
Ni usasa, ni kunogesha.
Okay.
Unajua mwanamke ni pambo, umeona. Kwa kila sehemu yake ya mwili lazima anogeshe.
Okay.
Unogeshe mwanaume ili uende umfuate.
Okay. Na watu wengi wanadhani, wanaume wengi wanadhani kwamba hizi shanga zinamvutia sana mwanaume wakiwa kwenye tendo. Yaani kwamba mwanaume anapokuwa anashiriki tendo na huyo mwanamke ambaye atakuwa amevaa hizi shanga anakuwa so excited, zinaongeza hamu na hamu na hamu. Hii ni kweli?
Hiyo sasa inategemea na mwanamke. Unajua kwenye kusema kwenye mambo ya nani ya faragha, tunaangalia ufundi.
Okay.
Kama mwanamke sawa anaweza kaa anavaa, lakini kama sio fundi,
Hata avae gunia zima bado itakuwa ni mzigo tu.
hata avae gunia zima. Lakini kama ni fundi anajielewa, akivaa shanga ataonyogesha zaidi.
Okay.
Unaweza hata kuipa unataka mama mama mama
Yaani maji ukaitamma.
mama. Shida.
Bwana ndugu yangu, umetisha sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Love Disaster. Nadhani tutapata wakati mzuri sana na wewe ujaribu kuwaeleza watu, kwa sababu naona kidogo umejaribu kueleza kitaalamu zaidi kuhusu matumizi ya hizi shanga.
Asante sana kaka nikukaribisha.
Labda neno moja kwa watazamaji.
Fuatilieni Love Disaster. Kuna vitu vizuri vitakuja zaidi. Shanga ni nzuri kwa mwanamke. Usiogope kuvaa. Jiamini mwanamke. Pendezesha familia yako, pendezesha kwa mume wako, akuvutie zaidi. Usikubali kusemwa na watu. Fuata linalokuhusu.
Asante sana ndugu yangu. Bwana, mtaani kuna mambo mengi sana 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 sana. Sasa tumepata maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na hii issue ya kuvaa hizi shanga. Kuna watu wanasema ni muhuni mwanamke akivaa hivyo, kuna watu wanasema ni utamaduni, kuna watu wanasema anakuwa anamvutia mwanaume, kuna watu wanasema mara sijui ina shape, inaongeza sijui uwezo wa mwanamke kukatika. Yote yako hapa. Sasa mimi nahitaji maoni yako, nahitaji comment yako. Pita pale utaandika Love Disaster, utakutana na maoni ama utakutana na hizi clip, utaweza kuacha maoni yako pale. Lakini pia utaingia Instagram kama SSB Graphics, utakutana na mada yetu ambayo wewe mwenyewe pia utaweza kuchangia. Kwa hiyo mimi naliacha kwenu na maoni ya wadau mmeyasikia. In Love Disaster, tukutane kwenye challenge ijayo.